Bana, asilimia kubwa ya watu wengi hawajaamini kwa hichi ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Wengi hawawezi kuamini kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kilionekana ni ngumu sana mwanzoni kuweza kueleweka, especially tunakumbuka ni mazingira gani ambayo ugomvi wa HARMONIZE pamoja na Kajala iliweza kutokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi walitabiri wakasema kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Kajala kuweza kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawapa watu ugumu, lakini tumeona ni kama surprise, na this time around tumeweza kuona huu siku kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Kwanza ni kitu ambacho of course kitawashangaza wengi, lakini pia watu wengi wataachwa midomo wazi kwa hiki ambacho mwenyewe wameweza kufanya au watu wenyewe wa ile familia wameweza kufanya.
Ndio, watu wengi hawakuamini kama Paula ndiye moja ya kati ya watu ambao wangekaa mstari wa mbele kuweza kupongeza hichi kitu, kutokana kwamba mazingira yote ambayo yaliweza kuhappen mwaka 2021 yanasemekana kwamba Paula huenda ndo alionekana kama chanzo cha hicho chote ambacho kiliweza kuhappen, kutokana kwamba pengine labda HARMONIZE asingemtongoza Paula, pengine asingeachana na Kajala.
Ndio. Paula ya kabisa.
Au labda wengine wanadai kwamba baada ya Rayvanny kuonekana pamoja na Paula, kilichotokea ni kwamba HARMONIZE alipiga sana kelele kama baba wa kipindi hicho sasa.
Ndio.
Lakini baadaye inaonekana hii ya HARMONIZE alichezewa mtego pia na Rayvanny. Rayvanny akaongea na Paula, wewe bana, hebu muweke father kwenye mtego fulani hivi mpaka mother aweze kufanyaje kushtukia. Pengine ndo kitu ambacho kiliweza kuwafanya mpaka waachane.
Ya ndio. Ya ni moja kati ya sababu ambazo kimsingi zilichangia kuweza kuharibu mahusiano kati ya HARMONIZE pamoja na Kajala.
Ndio. Na Kajala, ndio.
Lakini sasa kwa upande wa hiki ambacho kimeweza kutokea, unaweza kuona kwamba kuna nguvu pia ya mapenzi, lakini pia nadhani kuna nguvu ya vile vitu ambavyo HARMONIZE alikuwa akivifanya kwa ajili ya Kajala.
Akivifanya ambavyo vimeweza kuchagiza pengine labda Kajala aweze kurudisha roho yake nyuma. Lakini pia kuna nguvu hata ya mashabiki na wenyewe wameweza kuplay part kubwa.
Pia kuna nguvu pia hiyo ya mashabiki, kwa sababu tulikuwa tukiona wakati ule HARMONIZE akiwa ameblokiwa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram.
Ndio. Ndio.
Nadhani taarifa nyingi mwanadada Kajala alikuwa akizipata kupitia pages ambazo labda ambazo zimemfollow, ambazo yuko karibu nazo, lakini sio direct kutoka kwa HARMONIZE.
Ndio. Ndio. Kwa mtu mzima jeshi,
Kwa hiyo alikuwa hawezi kuona kile ambacho HARMONIZE anaweza, lakini njia ya haraka zaidi ambayo kimsingi ilikuwa inamwezesha kujua leo HARMONIZE kafanya nini ni mashabiki, kwa sababu wao walikuwa wakitoa taarifa ambayo HARMONIZE ameweza kuitoa na kwenda kuipeleka direct kwenye ukurasa wa mwanadada Kajala ya.
mashabiki. Wa mwanadada Kajala,
Kwa hiyo nguvu pia ya mashabiki imekuwa ina mchango mkubwa zaidi katika kuweza kurejesha mahusiano yao. Lakini pia kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Paula, ni kinaashiria kwamba ni tayari wameshaweka aside ule ugomvi wao wote, na kwamba this time ameamua kuridhia kabisa kwamba kama ni mama basi aendelee na furaha yake, kwa sababu haya tu yalitokea basi ni mtu tu kupitiwa, na kwamba kama ameweza kukaa na kutambua makosa yake na kuomba samahani, basi huenda atajirekebisha na wataendelea na mahusiano yao kama ambavyo awali yalikuwa.
Ndio. Ndio. Na kila kitu sasa hivi Kama ambavyo ilikuwa awali, mambo yatakuwa shatashata, mambo yatakuwa bambam na maisha fulani hivi yataweza kuendelea.
Yeah.
Bana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza pia maswali mengi this time around ni issue ambayo pengine watu wengi wameijadili kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Rayvanny ndo mtu ambaye alikuwa anaweka kama kigingi pia kwa ya mahusiano yake ya Rayvanny pamoja na Paula kuendelea.
Ndio.
Ni mahusiano ambayo alikuwa anadaiwa kwamba yanaweka kigingi kwa ajili ya Kajala kurudiana na HARMONIZE. Sasa taarifa za ndani kabisa sasa hizi kutoka kwa watu wetu wa karibu ni kwamba tayari ya Paula kwa Rayvanny kashamwaga ugali, hawako wote tena, na Rayvanny ameona sio kesi, arudi kwa mke wake wa zamani Faima.
Ndio. Ya, na kuna baadhi ya video zimeweza kutrend kama umeweza kukutana nazo, zikiwa zinaelezea tukio hilo pia la mwanadada Rayvanny kuweza kuelezea kwamba kwa sasa tayari ameshaweza kurudi kwa bwana wake Rayvanny, na yote hii chanzo ni kwa sababu ya HARMONIZE kuanza kuonesha ukaribu na familia ambayo kimsingi Rayvanny kwa sasa ndo alikuwa kama yupo karibu nayo au ndo ilikuwa kama familia yake.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo kila kitu kimeweza kuzua utata na kuweza kuchangia kuharibu mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula.
Ndio.
Na hii yote imesababishwa na HARMONIZE kama ambavyo tumesema, kwa sababu tayari inaonekana kasharudi kwenye ile familia, na ikumbuke kwamba walishai kufikishana mbali na kimsingi Rayvanny ya huenda Rayvanny naye alikuwa na kinyongo bado na hasira zake, kwa sababu Aliweza kupitishwa katika mambo mengi kwa sababu ya Paula.
Ndio. Mpaka kuweza kulala ndani na vitu fulani kaa hizo. Ndio.
Sasa this time unaweza kuona watu wamekuwa karibu, wameweza kurudiana, mtu anampongeza, lakini pia wanafanya party.
Ndio.
Party yenyewe inafanyika kwa Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kinafikirisha kama ni mpenzi wako.
Ndio.
That's why Rayvanny ameamua kuquit na kurudi kwa mpenzi wake wa zamani.
Kama ambavyo walikuwa wakiishi hapo awali. Sasa kitu kingine pia ambacho kinazidi kuleta maswali tofauti tofauti, ni vizuri hivi vitu tumsogezee mtazamaji wetu.
Ndio. Yeah, kabisa.
Kuna vitu tunajua vingi anapenda vifahamu kuhusiana na hicho chote ambacho kinaendelea.
Yeah.
E bana, Paula tunavyofahamu mwaka 2020 mwishoni hivi aliondoka nchini kuelekea Turkey kwa maana ya Uturuki.
Ndio. Yeah, kabisa.
Na kule akwenda kutalii. Tunajua alienda kimasomo, ambapo Kajala alikuwa ashatuambia kwamba Paula ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi kuwa daktari.
Yeah, ilikuwa ni kwa ajili ya masomo ndio. Yeah.
Alienda kule kimasomo. Kajala akampeleka akamfikisha mpaka chuoni, au watu wakasema Paula asomi, Kajala akaonyesha ID ya chuo.
Ndio.
Baadaye vita ya Ukraine imeanza, Paula akaja na upepo wa vita. Watu wakasema hivi vita iko Ukraine au iko Uturuki?
Uturuki, yeah.
Sasa moja mbili tatu wakadai kwamba mtu ambaye alikuwa anamlipia ada tayari ameshajikata. Sasa tukiachana na mtu kumlipia ada tayari amejikata, ambaye alikuwa ni mpenzi wake, pengine Harmonize sasa alivyopewa hili jukumu, pengine ndio maana Paula ana furaha zaidi, pengine amepata mtu wa kumlipia ada tena na kuweza kurudi Uturuki kwa ajili ya shule.
Yeah, huenda labda vilikuwa ni moja kati ya vikwazo ambavyo vimemkwamisha katika kuendelea na masomo yake, kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akisema yuko Uturuki kwa ajili ya masomo.
Ndio. Yeah.
Lakini toka arudi tumeweza kuona yupo tu na hatujajua chanzo ni nini, lakini kutokana na source of information ambazo tuliweza kuzipata zinaonyesha kwamba yule ambaye alikuwa akisimamia show kwa ajili ya kulipia alijikata. Sasa
Aliamua kujikataa kukaa pembeni
sasa kwa hiki ambacho anakifanya cha kuweza kupongeza mahusiano ya mama yake kuweza kurudi kwa Harmonize, tunaweza tukategemea makubwa.
mama yake kwa kuweza kurudi kwa jeshi tembo.
Anyway, tunaweza kuona labda ameweza kurejea tena katika masomo yake ambayo alikuwa ameshaanza kuyafanya. Na hii yote labda ni kwa sababu Harmonize sasa yupo karibu na wao, kwa hiyo huenda labda Harmonize akaamua kusimamia kila kitu, akaamua kusimamia show nzima na kumrejesha tena shule Paula. Kwa nini ashindwa kama Rayvanny aliweza kuweza?
Ndio.
Basi kwa sababu Harmonize sasa labda anataka kuonekana kwamba alichokifanya amejutia na kwamba kwa sasa nafasi kama ataipata ni kwamba anaweza kuwa karibu zaidi na familia.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya majukumu ambayo atakuwa akiyafanya, kwa sababu tunakumbuka kabisa Harmonize mwenyewe kuna muda alikiri kwamba hiyo ni familia yake, kama wakati akiwa kama mahusiano na mama yake kwamba ya na Paula ni mtoto wao ya.
Kweli. Ndio. Kwamba Kajala ni mke wake na Paula ni mtoto wake.
Kwa hiyo kwenye masuala ya kuweza kumsponsor aweze kurejea shule na kuendelea na masomo, naamini kabisa Harmonize ataweza kufanya kitu hiko, na kwamba ile ndoto au ile jambo ambalo yeye mwenyewe Paula anataka kulifikia litaweza kutimia pia.
Ndio. Ni sawa. Let us wait and see tuone kidogo kita happen, lakini kikubwa ambacho tunakitegemea kwamba tuko na maoni yako. Utadropshia maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama utakuwa na maoni yako utadropshia kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. As I told you before, utakuwa umetisha. Bana, mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bello hapa.